Diamondplatnumz leo amekuwa miongoni mwa vijana ambao wamefanikiwa kuingia kwenye jicho la mama, namzungumzia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kuweza kumpa nafasi ya kusimama kama sehemu mojawapo ya watu ambao watakuwa mstari wa mbele kwenye kuhakikisha jambo hili la kutokomeza malaria linafanyika.
Yeah, tumeona bana mama Rais Samia, rais wa Tanzania, mama wa watu, mama anapenda kuwasikiliza vijana, anapenda kuangalia vijana wanataka nini, si ndio?
Yeah. Na wana nini pia?
Na wana nini pia. Ndio sababu ambayo imempelekea yeye akachagua watu hawa wawili, Diamondplatnumz pamoja na mwanadada dada yetu kabisa ambaye anafanya vizuri sana katika tasnia, lakini pia kwenye mambo ya upishi Zuena, lakini sio Zuena wa Diamond.
Zuena. Yeah, sure. Shilole bwana, Shilole.
Zuena sasa kwa maana ya Shilole.
Do eti wa Diamond.
Eh.
By the way, kupitia mitandao ya kijamii siku ya leo, nadhani kwa wale ambao walipata nafasi chance ya kuweza kupita mitandaoni, watakuwa walifanikiwa kuweza kuona hii posti.
Yeah.
Ni miongoni mwa posti ambazo zimeweza kwenda viral sana.
Kabisa.
Na miongoni mwa watu ambao pia walipata nafasi ya kuweza kuiposti alikuwa ni Millard, lakini pia nilifanikiwa kupita kwenye akaunti zingine, hata HBTV pia tulifanikiwa kuweza kuziweka pia mitandaoni.
Habari kubwa hiyo, habari nzuri sana.
Ni habari kubwa kiukweli kabisa. Diamondplatnumz anachaguliwa kuwa balozi. Mama siku hizi anawacheki vijana siku hizi.
Anacheki vijana sana kwa sababu wamegundua vijana ndio wana huo ushawishi.
Yeah, sure.
Sababu miaka ya nyuma kidogo tulikuwa tunaona wazee sana, unakuta mzee anawekwa katika sehemu ambayo unaona kabisa hii sehemu haitakiwa akae kijana.
Kijana nakaa. Yeah, kabisa.
That's why kaweka hapa. Lakini pia ukiangalia kwa namna moja ama nyingine, Diamond ni mtu ambaye Kitanzania hapa kwa wasanii amefanikiwa sana kuliko wasanii wote, si ndio? Kwa mafanikio kwa engo nyingi.
Of course ni kwa engo nyingi sana za mafanikio yanakubali. Kuanzia hata mziki wenyewe, mziki, uchumi.
Kuanzia mziki, uchumi, ametoa ajira nyingi kwa vijana.
Amekuwa ni mtu ambaye ni mnoma sana
Lakini pia ukiangalia kwa wafuasi ambao wanamfuatilia pia katika mitandao ya kijamii ni wengi.
kwenye digital platforms pia ya kabisa.
Kuna digital platform, kuna influence kama Instagram pale ana followers takriban milioni 15.9 kabisa.
Ndo Mtanzania pekee mwenye wafuasi wengi kuliko Mtanzania yoyote ambaye anaishi Tanzania.
Umeona eh?
Maana kuna Watanzania ambao labda asili yao ni Tanzania, wako Marekani, hatujui kama ni Watanzania. Lakini kwa Watanzania ambao mimi naweza nikasimama nikawazungumzia, Diamond is the number one kwenye upande wa social media, lakini yep,
Umeona eh? Kwa hiyo mama kaangalia pale kwa jicho fulani akaona hapa kijana nikimpa nafasi hii, kwa sababu yeye ukiangalia hata Diamond mara nyingi huwa akiposti picha tu unakuta ndani ya dakika 3 10 wengi watu washa comment pale wengi sana.
watazamaji ni wengi. Yeah.
Kwa hiyo anaona kabisa kwamba hapa hii nafasi ambayo nimempa Diamond ya kuwa balozi wa kupambania malaria, si ndio?
Yeah, sure.
Akiwa anapambania hili swala watu wengi watakuwa wanafuatilia sana
Wanafikiwa kirahisi zaidi.
kirahisi. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine vijana wataanza sasa kuepuka na kujikinga dhidi ya malaria, si ndio?
Yeah, sure. Zuena, of course, Shilole ni miongoni mwa warembo ambao binafsi na appreciate sana, wapambanaji sana.
Kabisa.
Ukiachana na yeye kufanikiwa kuwa na umiliki maybe wa Shishi Food ama kufanikiwa kuwa na platform kubwa ya mtandao pia wa Instagram, ana zaidi ya followers milioni 9, anakimbilia milioni 10.
Kabisa.
Kwa Tanzania ni wasichana wasiozidi watano wenye wafuasi kuanzia milioni 9 kwenda mbele, hawazidi watano.
Wachache wa kuhesabika.
Lakini kwa upande wa Shilole pia ni miongoni mwa warembo ambao wamefanikiwa kuweza kuwa na idadi kubwa zaidi ya wafuasi kwenye upande wa mitandao ya kijamii. Shilole pia sio tu wafuasi mitandaoni, anafanya kazi nyingi sana za serikali, kwenda kuchanja sehemu fulani utamuona.
Sana. Sana.
Lakini pia hivi juzi tumeona kuna vitu vinaendelea mitandaoni. Kwa mfano, kuna wanawake ambao wanamsupport sana rais, yuko pale pia, amekuwa ni mpambanaji wa sampo hiyo.
Yeah.
Lakini pia Shilole anaangaliwa na wasichana wengi kwanzia kama role model.
Sana, kama role model, kama mfanyabiashara, kama yani kila kitu.
Exactly. Exactly. Kuna wale ambao walipitia magumu kama leo wali kupitia, wanamwangalia yeye. Kwa mfano kupata labda ujauzito kwenye umri ambao sio, wakimwangalia wale wadada wanapataga nguvu sana kuendelea kupambana.
Yeah. Yeah. Ashawahi kusema pia kipindi cha nyuma alibakwa, kwa hiyo kuna watu pia ambao walishapitia situation kama yake, labda waliwahi kubakwa, wanaogopa sasa kuexpose kwa jamii kwamba yeye ashawahi kubakwa, lakini Shilole tumeona ameexpose hiyo, kwa hiyo watu wakaona kwamba kama Shilole ameweza kufanya hivi, kumbe hili jambo ni la kushare tu na jamii ili tusionekane kwamba yani mtu aliyobakwa labda ni mtu ambaye hahitajiki katika jamii, pia kumbe tunahitajika.
Yeah, yani usipoteze moyo kwenye yale ambayo unayafanya. Imekuwa hivyo sana. Lakini pia ukiachana na Shilole, tumepata nafasi ya kuweza kuangalia hata kusoma baadhi ya comment za Diamondplatnumz. Watu wengi wanasema ni mtu sahihi pia kwenye hilo.
Mtu sahihi sana.
Yes, baada ya kuweza kujitokeza. Nimepata time pia kuweza kupita kusoma na kuzitafuta comment za Shilole. Comment ambazo nimefanikiwa kuzipata pia zilizo nyingi wanasifia kile ambacho pia Shilole ameweza kupewa, kwa sababu uteuzi ni kupewa by the way, kwa sababu walikuwa hawajui kama watapata nafasi hiyo, lakini
Kupewa ndio. Kupewa, kuteuliwa. Na wala hawajaambiwa tupigeni kura jamani, nataka hii nafasi.
na huenda hawakuwa pia na hiyo ndoto. Labda niwapitishe kwenye baadhi ya comment za wadau ambazo nimezipokea. Kwa mfano, yes, nina comment ya mtu mmoja anaitwa Mr.
Tupitishe baba.
Paul, amekuja akashangaa sana. Nadhani ilikuwa haihusiani na hilo, lakini Owino amekuja hapa akasema wanaomsifia mama ndo wanaoteuliwa, wanaomponda mama wanaonekana wanamsema. Amekoti mistari ya Roma, nadhani hii tuachane nayo.
Okay.
Yes, nimeipata pia comment nyingine ambayo ilikuwa na maana halisi, ni comment ya Kuru, amesema hii ni maana halisi ya kuwa aliyonacho huongezewa. Nadhani hii amekoti kwenye zile nafasi ambazo wanazo Shilole pamoja na Diamond Platnumz.
Kabisa.
Okay, kuna comment nyingi sana. Kwa mfano, kuna mtu ambaye amekuja akasema ukiwa na wafuasi wengi mitandaoni ni rahisi pia kuweza kuchaguliwa kwa sababu wanaamini utaweza kufanya watu wengi pia waweze kufuatilia.
Fuatilia.
Yeah, kuna comment nyingi sana. Labda nikuulize kama kuna baadhi ya comment ambazo umezipata.
Comment zipo nyingi sana. Kuna mwingine pia anakuja kutoa hongera hapa na wapongeza watu hao kwa kuteuliwa katika nafasi hiyo. Kuna mwingine anasema ndio ndio, salamu aleikum. Yaani kila mtu anapongeza. Yaani comment nyingi ambazo ziko hapa ni za kumpongeza na kuwapongeza hawa watu ambao wameteuliwa hapa, Diamond pamoja na Shilole, kwamba hiyo nafasi wamedeserve.
Anazungumza. Yeah.
Hakuna hata comment moja ambayo ya kuponda kwamba hawa watu hawatakiwi, hapana.
Ambayo ni negative.
Zote ambazo ziko hapa ni positive. Kwa mfano huyu anasema mi kwa akili yangu najua kabisa hawa watu wataweza kuifanya kazi ya mama ikaenda sawa.
Yeah, sure.
Umeona? Ehe, umeona?
Kuna kitu ambacho nadhani inabidi tukinoti tu, yani tukizoee. Kwa mfano kwa Tanzania, nimejaribu kufikiria haraka msanii wa kike ambaye ana wafuasi wengi. Tuna Wema ambaye mara nyingi pia huwa anafanya kazi za kupromoti ama kusapoti sana kazi za nchi.
Kabisa.
Lakini pia tuna Hamisa Mobetto, halafu tunaingia Shilole. Wema na Hamisa wamefanikiwa kufikisha wafuasi milioni 10 10.
Kabisa.
Lakini kwa mwanamuziki, kwa sababu juzi tuliona pia alitangaza Hamisa kwamba hatuendelea na mambo ya muziki sana, lakini kwa upande wa wanamuziki Shilole ndo namba 1.
Namba 1.
So nadhani pia mama hakukosea sana kwenye kuchagua hao watu.
Hajakosea.
Mambo mengi sana mjini.
Ni mengi sana.
Tutaendelea kuwasogezea wana has_billion update ambazo tutakuwa tumezipokea. Kwa sasa tunaomba tu kuinform tu ya kwamba Shilole na Diamond Platnumz wametangazwa rasmi kuwa mabalozi, na hao ndo watu ambao watakuwa wanaendelea kuhimiza, wataungana na baadhi ya watu wengine ambao wanaendelea kuhimiza, lakini mama amewateua wao kuwa sehemu ya watu ambao watakuwa mstari wa mbele kabisa kwenye kupambana na utokomezaji wa ugonjwa wa malaria.
Kabisa.
So hivi ndivyo ambavyo iko. Hawa watakuwa ni wajumbe maalumu wa baraza hilo.
Comment ya mwisho kutoka kwa post hii hapo, naomba nisome ya kichokozi sana hii comment. MC Garabi anasema tivu wake vipi? Alafu ameweka kiemoji cha kuuliza kwamba tivu wake vipi? Mbona hatumuoni?
Hawezi kawa na kila sehemu by the way.
Kabisa.
Alipo napo panamtosha.
Usisahau kusubscribe, kulike